Mgeni. Ukifika ugenini lazima pia utapokelewa vizuri, shangwe kubwa pale, unapokelewa na V8 na walinzi.
Shangwe kubwa ya karibu, ndio hatari eh.
Kuna mwenyewe unaonaga Kongo, kuna mwaka jana nimekuwa Rwanda, kanisa la Minyoni, Mama Minyoni ambalo juzi amekuwa Lema Semfuke pale, nilikuwa nimeenda kuhudumu.
Oh yes, ndio ndio.
Ile kanisa of course wanapokupokea mwenyewe unaanza, he, Mungu wangu.
Eh? Mbona nyumbani wao kama wananikaushia?
Hata nyumbani ni nyumbani.
Ndio.
Yeah, nyumbani ni nyumbani. Rwanda, Kigali hapo.
Sawa sawa.
Upokelewa vizuri, umeshafika airport, kuja pale V8 unapokelewa, then unapeleka hoteli kali. Baada ya hapo unaenda kwenye huduma, unafanya huduma, then ukirudi hotelini, kwa unakuwa kama yani malaika fulani hivi.
Ah! Hey.
Nakisema Mungu kikubwa chote, naomba Mungu roho ya unyenyekevu iwe ndani yangu, kwa sababu ukifika pale kuna wengine mtu anaweza akajisahau kwamba nimefikia mimi sasa ndo mwimbaji mkubwa ndo nini, lakini namwambia tu Mungu naomba roho ya unyenyekevu basi.
Jamani, ndio. Tayari sana, ndio mabodyguard yao eh?
Mabodyguard wa kushikia pochi.
Nimeona picha nyingi ukienda kule watu wamevimba eh, Ikupa upo katikati.
Ni kweli.
Tayari sana ise. Tutarajie event ya Ikupa Mwambenja hivi karibuni au mwaka huu unaisha kwanza?
Kikweli kwa sasa hivi mwaka huu nina project tu hizi tatu za kufungia mwaka za kwangu, lakini mwakani sasa ndo nitaanza mambo ya
Okay. Sawa sawa. Okay, matukio na vitu kadha wa kadha.
matukio ya ndio.
Vizuri sana. Wenzako wanaachia EP bwana. Nikaa nasubiri subiri nisikie bango la Ikupa la EP, ama una mpango?
Ndio. Ndo nimesema niko kwenye process za project ya, kwa sababu sasa hivi nimeanza na Violet, kwa nipo kwenye process ya sasa.
Process, okay. Okay.
Unajua uwezi ukatoa tu nyimbo kila dakika, uwezi.
Yeah. Sawa. Naiona kesho. Kwa nini ulimpa nafasi Violet na asiwe mwingine?
Kwanza Violet ni dada yangu kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Ya, dada yangu kabisa, yani watu wanaweza kujua tu kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini da Violet ni dada yangu.
Okay.
Akitoka babangu mimi anafuata yeye, mamake yeye.
Okay.
Kwa ni dada yangu. Kwa vipawa kwetu vipo.
Ah. Da, amazing sana.
Kwa kuna siku nikiwa studio nikasema hii nyimbo kwa nini nisifanye na dadangu? Ndio nikasema dada tufanye kitu.
Wow.
Ndio.
Na imependeza sana.
Amina.
Naona watu wanaendelea kuifuatilia kweli kweli pale YouTube. Na of course ulikuwa kimya kwenye kuachia nyimbo.
Ndio.
Kwa hiyo umekuja unatushtua naiona kesho.
Naiona kesho yangu inapendeza. Namwamini Mungu. Naiona kesho yangu inapendeza. Hata kama nikilala na njaa. Naiona kesho yangu inapendeza. Namwamini Mungu. Naiona kesho yangu inapendeza. Hata kama mbele kuna giza. Naiona kesho yangu inapendeza. Yeah. Naiona kesho yangu inapendeza. Naiona kesho yangu.
Unajua hata ile kasi ya kukutazama watu wanakuwa wanaenda Ikupa, Ikupa huku wanaenda. Naona kila siku inaongezeka.
Ndio.
Safi sana.
Ndio.
Bango ni kubwa, Ikupa Mwambenja. Jamani, niko naye hapa na kuna vingi vya kuweza kuvifahamu kutoka kwake kwa uzuri sana kupitia Church Breakfast Jehovah Jireh TV. Sante Linus katika uchanganyaji wa picha pamoja na Shivo Master nyuma ya kamera. Mambo ni matamu sana. Mke wa mtu sasa.
Ndio.
Ukiwa home mara nyingi naamini kabisa kuna sehemu kubwa wewe una perform pale nyumbani.
Yeah, ni kweli.
Au wewe ni star?
Hapana.
Kwa sababu mwingine jina lake linapokuwa kubwa hata home kuna vitu ajishughulisha, anashughulika dada. Wewe ni dada anashughulika na shughuli za nyumbani ama ni wewe?
Ni mimi mwenyewe.
Okay. Na mumeo huwa anakusaidia pia shughuli za pale nyumbani wa?
Ndio ananisaidia.
Okay. Na huwa mna muda wa kudiscuss issue yenu ya issue yako ya utumishi, au kila mtu ana hamsini zake?
Ya utumishi. Yani ni kiukweli nashukuru Mungu, huyu rafiki yangu ambaye Mungu amenipa, yeah, anapenda kitu nilicho nacho.
Your friend.
Tena na anakukosoa, anasema hii nyimbo mbaya, hujaimba vizuri.
Ndio, ndio. Ai.
Hii production ni mbaya kabisa.
Hatari sana.
Yaani sasa hivi imba live recording, toka kwenye playback. Yaani anakukosoa, usikiliza mtu fulani.
Aya.
Kwa hiyo hivyo. Kwa ni mtu ambaye sana.
Okay. Na wewe unapenda kukosolewa?
Mimi sijakamilika. Mimi sio malaika.
Okay. Lakini kuna baadhi ya wanawake